Tuelekee sasa katika kaunti ya Mombasa ambayo imeanzisha teknolojia mpya ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona inayolenga wafanyikazi na wanaotafuta huduma katika kaunti hiyo. Zaidi ya mashine 10 zilizo na uwezo wa kupima joto zimeanza kufanya kazi katika majumba mbalimbali pamoja na sehemu za kunyunyizia dawa. Francis Mtalaki anaungana nasi kutoka Mombasa. Kufikia sasa watu wanasemaje kuhusiana na hii teknolojia? Mtalaki.
Na Mashirima, teknolojia hii kama unavyoona kwenye runinga yako ni kwamba ni teknolojia ya aina yake, na unaona kwamba inatumia ile sehemu, kuna sehemu moja ambayo imetengwa kama hii ya wafanyakazi kuweza kuingia. Utakapoingia basi ni lazima uweze kupita katika sehemu hiyo, na hii sehemu hususan hapo ni kuweza kunyunyizia dawa, alafu utakapopita basi unakwenda katika hatua ya pili. Anapofanya mmoja wa wafanyikazi hivyo ni kwamba ina jaribu kutoa kama kuna virusi vya corona mwilini, amekuwa amevigusa mahala, basi ndio hivyo basi unanyunyizia dawa kabla ya kuweza kuingia. Na wameweza kununua vifaa hivi vya 10 kufikia sasa ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mfanyikazi au kila anayeingia katika sehemu hii kutafuta huduma aweze kunyunyiziwa dawa kabla yeye kuingia katika mojawapo ya ofisi zilizo katika eneo hili. Lakini Mashirima, katika upande wa pili hapa ndipo teknolojia tunasema kwamba huenda imegongana na masuala ya CCTV ama kamera za CCTV. Manake utakapofika katika sehemu hii kuna kamera ambazo zina uwezo wa kupima joto, na ukiweza kuona katika taswira hii tukiweza kuonyesha labda kuna afisa ambaye yuko hapa, mmoja atakapoingia utaona kwamba inaweza kupima joto. Kama hapo inasema ni 36.9 kwa bwana mmoja, na wakiwa wawili unaona inaweza kupima pia watu wawili, lakini inaainisha kwa karibu kwamba joto la huyu ni fulani, joto la huyu mwingine ni fulani. Na ni teknolojia ambayo kwa sasa kupitia gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho anasema kwamba kwa sasa itabidi baadhi ya wale ambao wanahudumu kama vile ni hoteli pamoja na maduka ya jumla kama vile supermarkets kwa lugha ya Kimombo waweze labda kujaribu kutafuta teknolojia kama hii ili kwamba kila mfanyikazi, kila Mkenya ambaye anaingia katika sehemu mbalimbali kutafuta huduma, kama unanunua chakula, inaweza kurahisishia kazi kwamba inaweza kupima joto, alafu afisa ni mmoja tu atakuwa anatazama. Kama joto lako litakuwa limepita kiwango ambacho labda kimeweza kuwekwa na Wizara ya Afya, basi wanaweza kukutenga. Na ni hayo ambayo yanajiri katika kaunti hii ya Mombasa. Tutazidi basi kuwafahamisha mengi kuhusiana na teknolojia hii ambayo kwa sasa imeanzishwa katika baadhi ya afisi za serikali ya kaunti ya Mombasa kuweza kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Manake kaunti hii ndio ya pili humu nchini kutokana na takwimu za visa ambavyo vimeweza kuripotiwa humu nchini kwa sasa, idadi ikiwa 77 kufikia hii leo. Mashirima.